Karibu mpenzi mtazamaji wetu ndani ya Mzee Yakobo Sport, tuweze kuangazia tetesi za soka zilizojili barani Ulaya, ikiwa leo ni tarehe 20 Januari, tukiwa tuko kwenye dirisha la usajili la mwezi Januari. Timu mbalimbali zinaendelea kukamilisha madili ya uhamisho wa wachezaji. Kwanza kabisa na kukaribisha uweze kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe ili uendelee kupata update za kimichezo kila tunapokuwekea. Tuanze na kule darajani Chelsea. Klabu ya Chelsea imeiambia Real Madrid kuwa iko tayari kumtoa kiungo wake wa kati na Argentina Enzo Fernandez mwenye umri wa miaka 25 mwaka huu. Team Talk wanaripoti kwamba Chelsea wako tayari kumuuza Enzo Fernandez ambaye walimnunua kwa gharama kubwa, lakini kutokana na mabadiliko ya project zao na namna wanavyotaka kuendelea zaidi, wanataka kutafuta mchezaji mwingine ambaye ni bora kuliko Enzo Fernandez, na ndio maana wako tayari kumuuza, na klabu pekee ambayo imeonyesha nia ya kumtaka ni Real Madrid. Kwingineko, Manchester United wako kwenye harakati za kutafuta kiungo wa kati au kiungo mkabaji ili kuimarisha safu yao ya kiungo, na wako tayari kuchuana na klabu ya Napoli na Atletico Madrid kwa ajili ya kuipata saini ya kiungo wa Wolves na Ureno Joe Gomez mwenye umri wa miaka 24. Lakini pia wako viungo wengine wakati ambao wameripotiwa kwamba wanahitajika na klabu hiyo, ikiwemo Noah Sadiki ambaye naye pia ni mmoja ya mchezaji ambao wako kwenye listi ya wale ambao Manchester United wanawataka. Lakini pia pana kiungo Elliot Anderson wa Nottingham Forest, naye pia ni moja ya viungo ambao klabu hiyo wanamhitaji kwa ajili ya kuimarisha safu yao ya kiungo. Mwingine ni Adam Wharton kutoka klabu ya Crystal Palace, naye pia wanamtaka. Na wachezaji wote hao ukiangalia ni wachezaji ambao ni vijana wadogo. Kwa upande wa Noah Sadiki, Manchester United wanatazamia kufanya dili la mabadilishano kati ya Noah Sadiki na Emmanuel Ugarte, kama timu ile ya Noah Sadiki itakuwa tayari kumpokea Manuel Ugarte. Kwingineko Manchester, tukisalia hapo hapo Manchester United, katika zile harakati za kusaka kocha wa kudumu, wameweza kuangalia uwezekano wa kumpata meneja wa zamani wa Barcelona Xavi Hernandez, huku pia Tottenham Hotspur nao pia wanamuangazia Xavi Hernandez kama moja ya makocha ambao wanaweza wakawapatia mkataba wa kudumu katika timu yao. Kwingineko, twende kule Hispania. Klabu ya Barcelona wanamtazamia mkufunzi wa Arsenal Mikel Arteta kama na mkufunzi wa Paris Saint-Germain Luis Enrique kama wagombea wanaoweza kuinoa klabu hiyo kwa siku za usoni. Hiyo ni kwa nini? Hiyo ni mara baada ya kocha wao Hansi Flick kuonyesha kwamba anaweza asiendelee kuinoa timu hiyo. Hivyo basi klabu ya Barcelona wamesema kama ikitokea Hansi Flick ameondoka kwenye timu yao, kocha pekee ambaye anaweza wakampatia kazi ni Arteta au Luis Enrique. Turudi tena Uingereza kwa klabu ya Liverpool. Mlinzi wa klabu ya Liverpool Ibrahim Konate mwenye umri wa miaka 26 yuko katika msimu wake wa tano Anfield, na anaamini kwamba katika kuongeza kwake mkataba mpya kunaweza kukamfanya kuwa moja ya mabeki wanaolipwa vizuri zaidi kwenye ligi ya Premier. Team Talk wanaripoti kwamba Konate mshahara wake kwa sasa ni wa kawaida, lakini anatazamia atakapoongeza mkataba mpya itamfanya kuwa na mshahara mzuri zaidi kuliko alionao sasa. Kwingineko, Kobbie Mainoo anatarajiwa kusalia katika klabu ya Manchester United. Hiyo ni mara baada ya uteuzi wa muda wa kocha Michael Carrick, kiungo huyo mwenye umri wa miaka 20 ambaye hivi karibuni alihusishwa kuondoka katika klabu hii, lakini kutokana na ujio wa kocha mpya Michael Carrick, hivyo itamfanya Kobbie Mainoo kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Manchester United. Kwingineko, klabu ya Flamengo bado wanania kumsajili kiungo wa West Ham United Lucas Paqueta kutoka West Ham, na ingawa bado mawasiliano yanaendelea katika vilabu hivi. Tumalizie na mshambuliaji wa Arsenal Gabriel Jesus ananyatiwa na klabu ya Palmeiras ya kule kwao Brazil. Kiungo huyu mshambuliaji huyu mwenye umri wa miaka 28 amepona jeraha ambalo lilikuwa linamtesa kwa muda mrefu, hivyo mkataba wake na Arsenal unatarajiwa kumalizika mnamo mwaka 2027 na anaweza kurejea kwao Brazil kujiunga na Palmeiras ili kuimarisha zaidi kiwango chake. Hiyo ni mara baada ya kwenye timu yake ya Arsenal amepoteza uwezekano wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Bye bye, tumefika tamati ya tetesi za usajili. Tukutane wakati